Moi, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga, élu président du Mouvement populaire de la Révolution et de droit président de la République.
Mwanaume aliyekuja duniani kula raha. Dunia imeshuhudia wanaume wa shoka tangu kuumbwa kwake. Wamepita wanaume waliojua kula raha, lakini pia wamepita wanaume wakatili kama Hitler. Leo namleta kwenu Mobutu Sese Seko, mwanaume kutoka Kongo aliyezijua raha za dunia hii. Mobutu Sese Seko, mzaliwa wa Gbadolite, DRC ya Kongo mwaka 1930. Kabla ya kuwa rais, alikuwa na maisha ya kijeshi na alipata fursa ya kumsaidia kiongozi maarufu wa Kongo Patrice Lumumba baada ya uhuru wa mwaka 1960. Mobutu alikuwa mkuu wa jeshi chini ya Lumumba. Alitegemewa na kuimarisha jeshi la taifa lililokuwa limegawanyika. Lumumba alimwamini Mobutu kwa sababu ya uwezo wake wa kijeshi na alimpa nafasi kubwa kwenye serikali yake. Mobutu alimuunga mkono Lumumba kwa kujaribu kudhibiti migogoro iliyokuwa ikiikumba nchi hiyo. Lakini mambo yalibadilika. Ghafla Western Powers waliona Lumumba kama tishio kwa maslahi yao, wakamwingia Mobutu. Mobutu alimgeukia Lumumba na kufanya mapinduzi ya kijeshi, akamkamata na kumpeleka Katanga. Januari 17, 1961, Lumumba pamoja na washirika wake wawili wa karibu, Joseph Okito na Maurice Mpolo, walichukuliwa hadi eneo la Katanga na maafisa wa Ubelgiji na vikosi vya Katanga. Walipigwa risasi na kuuawa mbele ya maafisa wa Ubelgiji na Katangese. Uasi wa Mobutu ulimwezesha kumiliki madaraka ya Kongo na kuanza kula raha. Mwanaume alitokea kwenye mji wa Gbadolite, DRC ya Kongo. Uongozi wake ulikuwa wa kifahari, akiwa na nyumba yenye thamani ya mamilioni ya dola na magari ya anasa. Alikuwa na wake wengi, akidaiwa hadi kufikia wanawake 50. Kila mmoja aliishi katika mazingira ya kifahari, akionyesha mtindo wa maisha wa kifahari ambao ulikuwa tofauti kabisa na hali ya maisha na raia wa nchi hiyo. Aliishi maisha hali sana na alikula vyakula kutoka miji maarufu duniani. Licha ya kuwa na ushawishi mkubwa, Mobutu alikuwa na ukatili kama Hitler. Aliwaua na kuwatesa wapinzani wake huku akitumia fedha za umma kwa anasa zake. Serikali yake ilikuwa na ufisadi mkubwa, hali iliyoleta umaskini kwa nchi. Mobutu akabadilisha jina la nchi kutoka Kongo hadi Zaire. Ufisadi, ukandamizaji vikawa kila kona ya nchi ya Zaire. Akaishi maisha ya anasa kupindukia. Ni mwanaume alikuwa anakula raha pale Paris, kesho yake asubuhi anakuya pipa mwewe anakurudi zake Zaire. Kwa sera za uchumi wa Mobutu alijaribu kuhamasisha uwekezaji wa kigeni, lakini alitumia rasilimali za nchi kwa faida yake binafsi, hali iliyosababisha umaskini kwa watu wengi. Alikumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa wanajeshi na wananchi ambao walichoka na utawala wake. Hatimaye mwisho wa mfalme wa raha ulifika 1997 akiwa ameongoza Zaire kwa miaka 32. Iliibuka rebelioni iliongozwa na Laurent Desire Kabila ikiwa na funded na Rwanda na ilimfanya akimbie nchi. Mwamba ilimlazimu kukimbia nchi na kuelekea Togo na baadaye Morocco. Aliishi kwa muda wa miezi kadhaa kwenye mji wa Rabat. Ilipofika Septemba 7, 1997, aliugua ghafla na kufariki dunia kwa ugonjwa wa kansa. Kifo chake kikiwa kama mwisho wa udikteta ndani ya Kongo na Kabila akaingia madarakani. Ukawa mwisho wa matatizo. Nyumba yake ya kifahari sasa hivi inaishi mijusi na mbuzi wanalala humo.